Hapa nilipo ni ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na nimetoka makao makuu ya Mpenja TV kuja hapa kuonyesha namna ambavyo uwanja huu umefanyiwa marekebisho na hatua iliyofikiwa mpaka sasa kuelekea tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 kunako uzinduzi wa Super League ambapo Simba atacheza hapa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Na nilipo ni karibu kabisa na pitch ama eneo la kuchezea, na kama unavyoona kwa uzuri kabisa tayari uwanja umeanza kukaa sawa na eneo la kuchezea laonekana kwa uzuri kweli kweli. Nitakuonyesha eneo moja baada ya lingine ambalo limefanyiwa marekebisho kunako dimba hili la Benjamin Mkapa. Eneo la pitch kama unavyoona picha ya ngavu kupitia Mpenja TV tayari limekaa sawa na marekebisho madogo madogo yanazidi kufanyika kuhakikisha uwanja huu unakuwa sawa na kwa ajili ya kutumika kunako ufunguzi wa Super League na michuano mingine inayoendelea. Nikufahamishe tu kwa sasa uwanja huu hautumiki kunako michezo ya ligi kuu ya NBC na michezo ya awali ya Champions League na kule kombe la shirikisho pia hautumiki. Umesimama matumizi na marekebisho uwe bora kulingana na viwango ambavyo CAF wanavitaka na viwanja viwe kwenye ubora huo. Hapa ni kwenye pitch na tayari kupo kama hivyo unavyoona picha ya ngavu kupitia Mpenja TV na kupeleka eneo moja baada lingine. Nimeanzia hapa na kuna kuletea ufunguzi huu. Twende ndani tukaone namna ambavyo vyumba vya wachezaji vimerekebishwa, corridor zikoje na maeneo mengi ambayo natamani kufika. Hii ni pitch, twende ndani tukaone kwa uchi. Hapa ni moja ya corridor za dimba la Benjamin Mkapa na kama unavyoona kuna marekebisho ambayo tayari yameanza kufanyika ikiwa kupaka rangi na kuboreshwa kwa kuta za uwanja huu na maeneo ambayo unayaona kwa uzuri. Hapa ni koridoni, ukiwa unaelekea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, yani dressing rooms za wachezaji, ndio pako kwa muonekano huu, na tayari kumeshaanza kupendeza, kumeshaanza kukaa sawa. Nikumbushe muda huu ni muda ambao mafundi na wakandarasi wako kwenye mapumziko, wanarudi tena baadaye, lakini tunakuletea hili kwa utulivu kweli kweli kupitia Mpenja TV kuona namna ambavyo dimba la Benjamin Mkapa limefikia hatua gani kwenye marekebisho ambayo yanafanywa. Tizama kwa picha nzuri yenye angavu na kiwango cha hadhi ya kimataifa namna ambavyo korido za dimba la Benjamin Mkapa zinavyorekebishwa na hatua iliyofikia kwa sasa. Sasa nakupeleka dressing room kuona namna ambavyo ilivyo na tupate picha walau kile ambacho wanakifanya kwenye upande wa marekebisho. Karibu mwanamichezo, kama unavyoona tayari ukarabati umekwisha kuanza na hapa ni dressing room moja ya vyumba vya kubadilishia nguo vya wachezaji vya Benjamin Mkapa. Ukarabati umekwisha kuanza, kuna maeneo ambayo tayari yameshakwisha kurekebishwa, kama kwenye rufu huku ukiona kwa uzuri umeshaanza kupaweka sawa na miundombinu nyingine na itakaa vizuri. Kuna picha ambazo zipo za uwanja huu namna unavyotakiwa kuwa, lakini tutakuletea na kuonyesha namna ambavyo inavyotakiwa iwe hii dressing room baada ya marekebisho yote kutamatika. Nimekuonyesha kwenye pitch namna kulivyo, na hapa ni dressing room. Ukarabati umekwisha kuanza kwa namna hii na unaendelea taratibu taratibu mpaka kufikia tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 tayari kutakuwa kumekaa sawa kwa vile vipaumbele vya kwanza vya marekebisho ya dimba la Benjamin Mkapa, na mchezo wa ufunguzi wa Super League utafanyika hapa, na hii ni moja ya dressing room ambayo tayari imekwisha kuanza kufanyiwa marekebisho. Tulianzia chini kwenye pitch, tukaenda corridor kupaona, tukaenda kwenye vyumba vya wachezaji, na hapa nilipo ni VVIP, eneo ambalo wanakaa waheshimiwa na watu maalum kwa ajili ya kutazama michezo ambayo huwa wanachezwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hapa nilipo ni sehemu hiyo, na tayari pia marekebisho yameanza kufanyika. Njoo ni kuonyeshe kwa namna ambavyo eneo hili limewekwa sawa. Kwanza hapa hili ni eneo ambalo huwa watu wanapata vinywaji na burudani za namna moja ama nyingine pindi ambapo michezo ya ligi kuu ya NBC na michezo mingine kama Champions League na Super League ambayo inatarajiwa kuchezwa pia wanapata sehemu hili. Njoo huku ni kuonyesha sehemu ambayo imefanyiwa marekebisho na ni sehemu ambayo watu wanaokaa VVIP wanaketi na kutizama mchezo, na hapa kwa namna ambavyo hali ilivyo kwa sasa tayari marekebisho yamekwisha kuanza, viti vilivyokuwa hapa vimetolewa na marekebisho mapya yanafanyika la dimba hili la Benjamin Mkapa. Eneo hili kwa majukwaa ni eneo la kwanza kufanyiwa marekebisho. Tumemsikiliza meneja Mlinde Maona akitueleza hilo. Baada ya hapa kuna kwenda kufanyiwa marekebisho kwenye majukwaa mengine mbali na hili. Ukitizama kwa muonekano mzuri, ikiwa hapo unaiona pitch ya Benjamin Mkapa ikiwa na utulivu wa namna yake na ikiwa imetulia, ina rangi ya kijani kibichi angavu kweli kweli, na view hapa ni view maridadi kabisa, na eneo hili limekwisha kuanza kufanywa marekebisho na kukaa sawa mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023, basi litakuwa limependeza Kwa namna moja ama nyingine. Majukwaa mengine bado hayajaanza kufanyiwa marekebisho, lakini jukwaa la kwanza kufanyiwa marekebisho kunako dimba la Benjamin Mkapa ni hili, ni VVIP, ambapo wanakaa wageni rasmi, waheshimiwa pia. Na kumbukumbu nzuri kwenye kilele cha Simba Day alikaa hapa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kushuhudia Simba Day, na waheshimiwa wengine pia huwa wanaketi hapa pamoja na viongozi wa club na watu mbalimbali maalum ambao wanaketi maeneo haya kutizama mchezo. Tayari viti ambavyo vilikuwa viko hapa vimeng'olewa na wanaanza marekebisho mapya kuhakikisha eneo hili la VVIP linakuwa sawa na linaanza kutumika vizuri kuanzia tarehe 20 na linakuwa ni eneo safi maridadi kwa matumizi ya michezo ya Ligi Kuu ya NBC na michezo Champions League na kule kunako Super League ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023. Ndio dimba hili litafunguliwa rasmi baada ya marekebisho haya ambayo nimekuonyesha yanafanyika. Sina la ziada, nikushukuru sana mtazamaji wa Mpenja TV. Nimekuletea hili exclusive kupitia Mpenja TV kuonyesha namna ambavyo dimba la Benjamin Mkapa limefikia marekebisho mpaka sasa na liko kwa hali gani na ni kwa kiasi gani linapendeza na kuvutia kwenye kile ambacho wengi wanatamani kuona. Maswali yamekuwa mengi, Mkapa haitumiki, nini kinafanyika? Basi Mpenja TV tumekuletea kwa uwazi nini kinafanyika Benjamin Mkapa, umekishuhudia na kukiona. Sina la ziada, naitwa Diego Kipaza mikono salama, picha anakupa Wilvin Trend, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na tafu ya kutosha kutoka kwa Tosh Cargo, ambao hawa ni wasafirishaji wa mzigo kutoka China, Malaysia, Indonesia, Thailand kuja Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania kwa uaminifu mkubwa wenye kiwango cha kimataifa. Vunja Bei pia tuko nao, wauzaji wazuri wa nguo, pamba kali, viatu. Fika pale Sinza madukani kwa Dar es Salaam, Kinondoni Studio kupata nguo kali na za bei che za kueleweka. Nje pia ya mikoa ya Dar es Salaam pia Vunja Bei wanapatikana huko. Sina la ziada, nikushukuru sana. Kwa heri na asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.